Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Shout out sana kwa wote ambao mmesha subscribe Bongo One Media. Kama bado hujasubscribe, subscribe now ili wa kwanza kupata habari na burudani zinazojiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mara baada ya mechi tatu za leo, msimamo unasemaje? Mechi ya kwanza ilikuwa ni Polisi Tanzania lakini pia na Biashara United kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, na mchezo huu umemalizika mara baada ya Biashara kupata ushindi wa bao 1-0. Lakini pia mchezo wa pili ilikuwa ni Mwadui FC lakini pia na JKT Tanzania, mchezo ambao umechezeka kwenye uwanja wa Mwadui Complex Shinyanga, na JKT Tanzania wameibuka na ushindi wa magoli 6-1. Mwadui wamekubali kichapo wakiwa nyumbani cha magoli 6-1. Lakini pia mchezo wa mwisho ambao tumeushuhudia kwa siku ya leo ni dhidi ya KMC FC lakini pia na Young African kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, na Yanga Sports Club wameibuka na ushindi wa bao 2-1. Kwa hiyo hiyo ndio michezo mitatu ambayo tumeshuhudia kwa siku ya leo, ikiwemo Polisi Tanzania na Biashara United, lakini pia Mwadui FC na JKT Tanzania, lakini pia KMC FC na Young African. Ni michezo mitatu. Mara baada ya michezo hiyo mitatu, niseme kwamba hadi hivi sasa msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania unasoma hivi. Timu ya kwanza ni AZAM FC, wao wakiwa wamecheza michezo 7 na wakiwa na jumla alama 21. Pia Yanga Sports Club wao wameshikilia namba 2 wakiwa wamecheza michezo 7 lakini pia na alama 19. Timu ya tatu ni Biashara United, wamecheza michezo 8 wakiwa na jumla alama 16. Huku pia timu ya nne ni Simba Sports Club wakiwa wamecheza michezo 6 na jumla alama 13. Timu ya tano ni Dodoma Jiji FC, wao wamecheza michezo 7 wana jumla alama 12. Lakini pia timu ya sita ni KMC FC, wao wakiwa wamecheza michezo 8 na jumla alama 11. Timu ya saba ni Polisi Tanzania FC wakiwa wamecheza michezo 8 wakiwa na jumla alama 11. Lakini pia timu ya nane ni Namungo FC wamecheza michezo 8 wakiwa na jumla alama 10. Huku pia timu ya tisa ni Tanzania Prison wamecheza michezo 7 nao wakiwa na alama 9. Huku pia timu ya 10 ni Gwambina FC, wao wamecheza michezo 8 wakiwa na jumla alama 9. Hapa tukiangalia hizi timu kati ya Tanzania Prison na Gwambina wanazidiana pointi tu, wanazidiana magoli tu, lakini pointi wanalingana. Lakini pia timu ya 11 ni Ruvu Shooting FC wamecheza michezo 7 wakiwa na jumla alama 9. Huku pia timu ya 12 ni Coastal Union wakiwa wamecheza michezo 8 na jumla alama 9. Huku pia timu ya 13 ni Mwadui FC wakiwa wamecheza michezo 8 na jumla alama 9. Huku pia JKT Tanzania wao wakiwa wamecheza michezo 8 na jumla alama 8. Huku pia timu ya 15 hapa ni Mtibwa Sugar wamecheza michezo 7 wakiwa na jumla alama 8, wana utofauti wa magoli kati ya wao na JKT Tanzania. Timu ya 16 ni Kagera Sugar wamecheza michezo 8 wana jumla alama 5. Huku pia timu ya 17 ni Mbeya City wakiwa wamecheza michezo 8 na jumla alama 5. Lakini pia timu ambayo niseme kwamba imeshikilia mkia hadi hivi sasa kwenye msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania ni EFFC wakiwa wamecheza michezo 8 na jumla ya alama 4. Hadi hivi sasa niseme kwamba michezo ambayo imechezwa ni michezo 68. Je, unazungumziaje ligi ya Vodacom Tanzania hapa ilipofikia na msimamo kama unavyosoma? Unaweza ukashare maoni yako kwenye panda comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.